Kocha Tanzania Prisons Shabani Kazumba naye alizungumza na waandishi wa habari baada ya mchezo huo, anakuelezea licha ya kuwa na utamaduni wa kuisumbua Simba, lakini leo hakufanikiwa kupata pointi tatu licha ya kuongoza hadi kufikia dakika 90, ila Luis Miquissone akasawazishia Simba goli na kugawana pointi 1-1 na kufanya mchezo kumalizika kwa sare.
Anaondoa ile hali ya kujilazalaza, kuanguka, kusingizia ameanguka. Vipi, hiyo nayo ni game plan yako?
Sio game plan yangu. Mtu akiumia tumheshimu kwa sababu anacheza mchezo, uweze kujua. Kwa sababu kama umeona ameruka kaenda kwa kaangukia mbavu. Mbavu unajua ni sehemu ambayo ni hatari zaidi. Kwa hiyo unaweza kutafsiri kwamba labda ameanguka na nani. Mchezaji yote hata nani mchezo wote na mtu mwingine unaweza kashangaa hata bondia anapigwa ngumi anaanguka chini. Muamuzi anakuja anamtupia taulo. Haya ni michezo ya mpira, unaangalia mashambulizi alikuwa anaendaje, anaenda kugongwa nini. Vitu vingi ambavyo vilikuwa vinatokea pale ni tafsiri tu, mshabiki anaweza katafsiri hivyo, lakini muangalie kipa alivyokuwa anafanya kazi. Angalia kwa mfano kama penalty alivyoifuta. Kweli unaweza kusema hajaumia mkono. Ile penalty ilikuwa ni kali, lakini alienda akapeleka mkono. Akasema mkono nimeumia. Amesingizia. Hawezi kusingizia. Ni mchezaji yule, binadamu tumheshimu. Lakini kazi yake jana anaifanya vizuri. Msifie kwa hilo, kafungwa goli moja dakika za mwisho. Kwa hiyo kipa ni mzuri.
Asante mwalimu, tukutakie safari njema kujiandaa.
Kila.